Kwa kutupatia nafasi kuja hapa katika ibada ya Thanksgiving. Tumekuja hapa tukiwa na furaha tele. Watu wa Meru, sisi hatuna la kusema. Tumekuja hapa na mapenzi tele na shukurani na furaha, kwa sababu yale ambaye mlitendea William Ruto na mimi, ni Mwenyezi Mungu atalipa nyinyi. Watu wa Meru, mumeweka heshima ya Wameru. Mumeonesha ya kwamba Wameru ni Wakristo. Wameru ni watu wa kuaminiwa, ni watu ya kusema ukweli, na ni watu ambaye mkiagana kitu. Asanteni sana jamii ya Wameru kwa kuweka heshima ya jamii. Unajua watu wengi hawajui, sisi tulikuwa kwa mtihani, mtihani mkali na mkubwa. Tangu zamani tumeharibiwa. Sisi ni watu hatuna shukurani. Sisi ni watu ya kutumia kujipenda. Huu uchaguzi wa tariki 9 tulikuwa kwa mtihani na tumepita na A+. Pahali zote mimi natembea Mombasa, pahali yote Kenya natembea, watu nasema, nyinyi watu ya Mlima Kenya, nyinyi ni waungwana, nyinyi ni watu wazuri, watu ya kuaminika. Ukienda pahali kukopa pesa, unaambiwa hata hakuna haja ya kuandikania, chukua pesa uende biashara, utakuja kurudisha. Na ndio sisi, huyu William Ruto kiongozi wetu, rais wetu wa tano, si alitusaidia Rais Uhuru Kenyatta na sisi tukakuwa na maagano, tukakubaliana. Siku rais alitaka kuruka hiyo deal, tukamwambia utaruka peke yako, kwa sababu sisi ni waungwana na sisi ni Wakristo, na sisi hatuwezi piga mtu hajakosea sisi. Sisi tukamwambia rais, hiyo ni haki yako. Kama unataka kuruka William Ruto, uruke peke yako. Sisi watu ya Mlima Kenya ni Wakristo, ni waungwana, na sisi mambo ya kutumia watu vibaya hatuelewi. Na sisi tungetaka kusema hata wale wachache walikuwa pande hii wameanza kurudi, tumewakaribisha. Na tunasema, Your Excellency, hawa watu ya Mount Kenya wamekuchagua kwa kauli moja. Na mimi ningetaka niseme leo, siku viongozi wengine kutoka magharibi, kutoka pwani na kwingineko na Ukambani wamekuja kwa William Ruto kuandikania, sisi tulisema hakuna kitu tutaandikania na William. Tunamjua ni muungwana, na yale ambaye tutasikizana atatimiza bila kuandikania. Na sisi hakuna kitu tuliandikania na yeye. Na sisi tulimwambia William Ruto, wewe hujui sisi vizuri, utatujua. Sisi ni watoto wa Mau Mau, tukikuahidi kitu tutakupatia. Tumepatia William Ruto 47% ya kura ya Kenya, na tunajua yale tumekubaliana ni mambo ya maana: bei ya kahawa, majani chai, maziwa, miraa, muguka. Hiyo ndiyo mambo ya maana. Hii ingine ya vyeo watatupatia. Mambo ya maana kati yetu na William Ruto, rais wetu wa tano, ni mambo ya bei ya vyakula. Your Excellency, nilipokuwa hapa Meru na nilichukua muda mwingi, mimi nashukuru Wameru, nyinyi ni waungwana na mimi nampenda kwa sababu hamkutuangusha. Mlituahidi na mlifanya vile mlituambia mtafanya. Hawa watu ya Igembe, Your Excellency, walinituma kwako na nikakuja, wakaniambia mambo ya miraa, wanataka serikali mpya nje ya Kenya, uweke balozi kutoka hapa akawatafutie soko. Na mimi nikakuletea ripoti. Kwa hivyo tunangoja na tunajua ukiunda serikali, zile nchi zote zinauza miraa Tutafute vijana ya hapa wanaelewa mambo ya miraa, waende wakatafute soko, ndio wao watu waweke pesa kwa mfuko. Watu ya kanisa mumeongea vizuri. Your Excellency, hawa watumishi walinitumania wakasema hii kampeni pahali imefika. Yule jamaa ya kupigana na kanisa amesema akichukua atafunga makanisa ile ndogo. Amesema atatoa kasuba kanisani. Wakasema hawezi gojea Jumapili, niwapatie lori waendelee kutoka Monday mpaka Sunday. Wakazunguka na tukasaidika. Sasa Mithika Linturi vile wameomba ya sasa mimi nitakusaidia nikuongeze basi 9 ya hao hawa washirika, tukue na basi moja kila constituency, wakuja Nairobi waone rais akiapishwa. Sio ni sawa sawa? Hau nĩ wega aitu na ndĩmwĩre andũ aitũ, inyuĩ mũtiũĩ ũrĩa mũrekire andũ aitũ, tondũ gĩtĩo kĩrĩa tũraheirwo ciana citũ ikũrĩra mĩaka 200. Na njuge andũ a Meru kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa, ngatho ciakwa, mũrĩ andũ a bata na mũrĩ a goro. Mimi ningetaka niseme mambo ya Mithika Linturi, Your Excellency. Historia ya the liberation of the Mount Kenya people from enslavement by one family, when that one Captain Mithika Linturi will have a chapter. Weka watu ya mlima minyororo, walimulika Mithika Linturi na mimi. Huyu Mithika Linturi alikuwa anashikwa Friday, anawachiliwa Monday. Na pia walikuwa wangwana, hawashiki yeye na mimi, wakishikwa mwingine anakuja kumwangalia. Sasa ilikuwa Mithika akishikwa weekend hii, ingine wananikujia. Sasa huyu akafuligwa, tukafunguliwa mafaili, tukaangaishwa. Lakini uzuri tukiwa huko cell tulichukua nafasi, kulikuwa na watu ya Azimio. Kwa hivyo hatujaenda hasara kubwa sana. Mimi niseme huyu Mithika Linturi katika ukombozi ya watu ya mlima kutoka minyororo ya wale watu amechangia kiasi kikubwa sana. This struggle, you join the ranks of General Baimungi, General Mwariama. You are the true hero of the struggle for the liberation of the Meru people and the Mount Kenya people. Na huyu Mithika Linturi hakuna haja ya kutetea kwa William Ruto. William Ruto atatetea Linturi hata kuliko nyinyi. Kwa hivyo nyinyi mrelax. Na huyu Linturi in our government. Si amefanya kazi? Amefanya kazi ya kutosha. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Amua mambo ya Deputy Speaker. Unajua Your Excellency, hii watu ya Mount Kenya East wamelalamika siku mingi. Na walalamiki kwa makosa. Walikuwa wanasema tukienda uchaguzi na watu ya Mount Kenya West, mlima inaondolewa. Si ndio mnasemanga? Uchaguzi ikiisha mlima anafanya nini? I want to confirm to you, mambo ya mlima kurudi katikati yetu, hiyo maneno imeisha. Na ndio siku tumepata kiti ya Deputy Speaker katika Mount Kenya region, imepatiwa huyu Kathuri Murungi kutoka Mount Kenya. Ana tu siku huyu rais wetu atatangaza serikali yake, mambo yenu iko sawa. Bele iko sawa, msijali. Uso ya Meru, uso ya Embu, ya Tharaka Nithi itaonekana. Going forward, going forward. Na sana sana tangu uliwashishwa kasi ikapatiwa ile mtu ya kiburi. Si mnajua yeye? Kazi yote ya maendeleo hapa ilisimama. Utakuja tu uanzie pahali uliwachia. Na wewe ndio unajua hii kazi ulianzisha. Mabarabara zetu, mambo ya maji, hiyo kazi yote itaendelea. Yetu, Your Excellency, is to assure you is solidly behind you. Tutakusaidia kwa kazi ya kusukuma maendeleo. We are available to you 24/7. Na utegemee sisi ukijua ya kwamba Hatanyoa ndevu mpaka wale watu ya kunyanyasa watu waende nyumbani. Wa Tuesday, William Ruto akiweka Biblia chini within 1 hour, tujue ya kwamba maneno imeisha. Nĩtwaiguithania andũ aitũ, nĩtwaiguithania. Ndĩmwĩtĩre njamba yanyu rĩu yũke mwarĩrie. Andũ aitũ nĩ mũkenete, nĩ mũrahotanire kana mũtinahotana? Na niseme rais wetu Uhuru Kenyatta kwa heshima, hatuna maneno na yeye, yeye atapata heshima yake akistaafu. Kumwalika Kasarani akuje apeane uongozi mchana watu wakiangalia, alafu aende nyumbani apumzike. Nĩguo andũ aitũ mwĩ tayari twamũkĩre njamba itũ? Rũgamai na igũrũ. Haya, karibu Rais wa Jamhuri ya Tano, Mheshimiwa William Samoei Ruto.